Hello my dear, karibu sana mpendwa wangu kwenye channel hii. Ni wakati mwingine tena tunaona na kuzungumza kuhusu maisha. Leo nataka kukupa tu ujumbe kupitia hii story nitakayoisimulia ya kwamba Mungu ndio mpangaji wa hatua za mwanadamu. Na unaweza ukaidharau leo ya mtu, lakini kesho ukatamani kama vile ungeweza kumtreat vizuri ili walau hata uweze kuwa na ukaribu naye. So kuna huyu kaka ambaye alikuwa anatoka katika mazingira duni, mazingira ambayo kwanza wazazi wake walifariki akiwa bado yuko shule ya msingi. Kwa hiyo akapata kulelewa na ndugu wa wazazi wake, na akawa sio mtu wa kukaa katika makazi mamoja au katika sehemu moja ya kuishi. Akawa ni mtu wa kuhamahama, yani anapostiwa, mara aende kwa mama mdogo, mara aende kwa mjomba, mara aende kwa baba mkubwa na vitu kama hivyo. Na kote huko imekuwa ni struggle kwa namna moja au nyingine kuhusiana na maisha yake, mahitaji yake, na makuzi yake kwa ujumla. Hakulelewa katika upendo wa kivile, yani alilelewa kama vile huyu ni yatima. Kwa hiyo kuanzia katika makuzi yake yeye mwenyewe amekuwa akiona kwamba hathaminiwi na wale ndugu wa wazazi wake. Amekuwa akiona hathaminiwi, na hiyo ilimjengea uchungu ndani ya nafsi yake kuona kwamba kama wazazi wake wangekuwa bado wako hai, basi wangemuonyesha upendo, wangemuonyesha kumthamini, wangemuonyesha kumjali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo alikuwa hivyo hivyo kwa shida shida. Bahati nzuri wale ndugu wa wazazi wake hawakuacha kumsomesha. Walikuwa wanamsomesha japo hivyo hivyo alikuwa anasoma kwa shida, mara wakati mwingine arudishwe, ada haijalipwa kwa wakati shuleni na kadhalika, lakini akawa anaenda hivyo hivyo, mavazi duni, viatu vimechakaa, vimechanika, lakini anavaa hivyo hivyo akaendelea. Lakini kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu Bwana ni wa ajabu sana. Kwa bahati nzuri kijana huyu alijaliwa sana akili za darasani. Kwa hiyo katika masomo yake alikuwa anafaulu vizuri sana, kiasi ambacho ikampelekea sasa kuzidi kupiga hatua kwa hatua. Akafaulu darasa la 7, akafaulu kidato cha 4, kote huko alisoma katika shule za serikali, akafaulu, akaenda chuo kikuu, akabahatika kupata mkopo chuo kikuu. Lakini sasa nikikurudisha hapo, nimekuelezea mazingira yake ya nyumbani yalivyokuwa, jinsi alivyokuwa anaishi. Lakini tukirudi sasa katika mazingira ya shuleni, kila mtu alimdharau. Unajua shuleni tena, yani binadamu katika asili yetu huwa tunapenda sana kumthamini mtu kwa kumuona kwa sababu ana kitu fulani, kwa kumuona kwa sababu ana uwezo, ametokea labda kwenye familia tajiri au hivi na hivi. Yani ndio tunapenda kujiassociate na watu ambao tayari wamekwisha fanikiwa. Hatupendi kujiassociate na watu ambao wana potential ya kufanikiwa lakini bado hawajafikia hatua ya yale matokeo ya mafanikio yao kuonekana tayari. Kwa hiyo hata shuleni alikuwa anadharaulika. Kilichokuwa kinampa nguvu kidogo ni uwezo wake wa kimasomo. Kwa hiyo wengine walitaka tu kushirikiana naye kutokana na uwezo wa kimasomo, ili waweze at least kuweza kujifunza kutoka kwake na kadhalika. Kwa hiyo aliendelea hivyo, akabahatika kupata mkopo wa serikali kwa ajili ya kuendelea masomo yake ya chuo kikuu. Akaendelea kufanya masomo hayo vizuri sana, na katika mazingira yote hayo alikuwa akiendelea kuishi kwa shida, alikuwa akiendelea kusoma kwa shida. Na wale ambao walimlea walikuwa kwa kweli yani hawampi kipaumbele wala hawatarajii kwamba ni mtu ambaye atapata mafanikio. Kuna mmoja wapo kwa wakati ambao alikuwa anakaa wakati huo, alikuwa anamwambia kabisa, yani usifikiri kusoma kwamba ndio kila kitu. Unaweza ukasoma na bado mwisho wa siku usiambulie chochote. Yani maneno yale ya kumuonyesha mtu kwamba yeye hana thamani na kwenye maisha haya hakuna cha maana atakachoambulia kutokana na background yake, yani kutokana na kumuonyesha, kumwaminisha kwamba yeye Hathaminiki kwenye jamii, hathaminiki kwenye familia na kadhalika. Kwa hiyo yale maneno yalimsikitisha, yalikuwa yanamnyong'onyeza, lakini yeye mapambano yake yalikuwa anayajibu katika masomo yake, na aliamini kabisa kwamba kupitia kufanya vizuri katika masomo yake ndiyo njia pekee itakayomsaidia yeye kumkomboa kuweza kufanikiwa kuwa na maisha mazuri. Kwa hiyo alidharaulika ndani ya familia, alidharaulika akiwa shuleni, alidharaulika akiwa yuko chuo. Na unajua tena hata chuoni tunaanza kuvaa nguo za nyumbani, tunatoka kwenye kuvaa uniform. Sasa hapo huyu kijana mavazi yani ni ya kuungaunga, mashati yalishamruka, suruali zilishamruka. Kwa hiyo yani anaonekana, kuna lugha fulani huwa tunaitumia, yani anaonekana mlugalugha fulani hivi. Kwa hiyo hiyo ikawa nayo inamfanya watu yani wanakutenga fulani, wanakuona yani wewe sio wa hadhi zao, wala sio mtu ambaye unaweza ukawakaribia au ukashirikiana nao. Lakini kijana yule aliendelea na masomo yake, akafanikiwa kufaulu vizuri sana kwa GPA nzuri sana, kiasi kwamba hicho chuo alichokuwa anasoma wakaamua kumpa ajira moja kwa moja kama msaidizi, assistant lecturer, si tunasemaje kwa Kiswahili hapo. Akabakizwa kama assistant lecturer pale chuoni. Na hapo ndipo maisha yake yalipoanza sasa kubadilika na kupata mwanga, na yeye mwenyewe kuanza kutengeneza uwezo wake wa kiuchumi na kimaendeleo. Wapo hata mabinti ambao alikuwa anajaribu kuwa nao au anajaribu kuanzisha nao mahusiano akiwa yuko chuoni, lakini walikuwa wanaona sio hadhi yake. Sasa baada ya kupata kazi hiyo, ndipo sasa ndugu wakaanza kujisogeza karibu na kusema kwamba huyu tumemlea, huyu alikuwa ni mtoto yatima, alikuwa hana pa kukaa, tumemsomesha, tumefanyaje, maneno mengi sana, na kudimandi wapate misaada kwa namna moja au nyingine. Lakini yote hii inatuonyesha kwamba kesho ya mtu, hii story inatufundisha kwamba kesho ya mtu anayejua ni Mungu peke yake. Tunapaswa kwenye haya maisha tuheshimiane, tuthaminiane kwa utu wetu na si kwa vitu ambavyo tuko navyo au sio kwa vitu ambavyo tunatarajia kwamba mtu atakuwa navyo. Mthamini mtu kwa utu wake, kesho yake huijui. Jamani, kuna mabadiliko ambayo Mungu huwa anaweza akafanya kwenye maisha ya mwanadamu mpaka yeye mwenyewe aliyefanyiwa akabaki ameduaa, wale wanaomzunguka wakabaki wameduaa. Tusijaji watu vibaya kwa sababu tu unfortunately wamejikuta labda wametokea kwenye familia duni, au unfortunately wamejikuta wako katika mazingira magumu kwa namna moja au nyingine. Kwa mfano, huyu alikuwa kama yatima. Hakutarajia kwamba atakuwa yatima, hakuomba kuwa yatima, hakupenda kuwa yatima, lakini amejikuta ni yatima. Kwa hiyo ni mazingira ambayo ni unfortunate kwamba yamemkuta. Lakini unakuta hata katika mazingira hayo hayo magumu bado anapambana tena na ugumu mwingine ambao unasababishwa na binadamu. Let's have compassion. Hebu tujitahidi kuwa na utu, tujitahidi kuwa na upendo, tujitahidi kuthamini watu. Halafu unapomthamini mtu yule ambaye unaona kama vile hastahili kuthaminiwa, kuna baraka kubwa sana ambazo Mwenyezi Mungu ataziinua kwa ajili yako katika wakati ambao ni mgumu kwako au katika wakati ambao wala hauutarajii. Tujitahidi, tujitahidi, tujitahidi. Kama wewe unaishi na mtoto wa ndugu, mtreat vizuri kama unavyotreat watoto wako wa kuwazaa mwenyewe. Kama unalea mtoto yatima, mtreat vizuri kama mtoto wako, mthamini kama mtoto wako, mtendee haki kama mtoto wako uliyemzaa. Usimbague kwa sababu kesho yake huijui na haujui msaada wako utatoka wapi. Kwa mfano, ndugu wa huyu kijana ndio hao sasa hivi wamejifunga tena ufahamu, wanadimandi wapate misaada kutoka kwa huyu kijana, kwa sababu kwa sasa hivi wao wamekushazeeka, Hawana pa kushika, na huyu kijana ndio sasa amepata ajira na maisha yake yanaendelea vizuri, ameanzisha na biashara zake, yani anaenda vizuri. Wanajikuta sasa wanaanza kulazimishia kupata misaada kwa sababu hawana sehemu nyingine ya kupata msaada. Kwa hiyo yule ambaye unamtreat vibaya, inawezekana kesho na kesho kutwa akawa ndio baraka yako. Je, na yeye akiamua kuyaweka moyoni yale uliyomtendea na akaamua asikusaidie, utamlaumu nani? Utabaki unamlaumu yeye bure, lakini na yeye ni binadamu mwenye moyo. Kuna wakati ulimuumiza, kuna wakati hukumthamini, kuna wakati hukutaka kumsaidia yeye aweze kufikia hapo alipofikia ili awe na uwezo wa kuweza kuja kukusaidia wewe baadaye. Kwa hiyo niongee na ndugu zangu, vijana wenzangu, wazazi, ndugu jamaa na marafiki. Tujue Mungu anatenda kazi kwa njia ambazo hazichunguziki wala hazielezeki. Tujitahidi kutenda wema na tujitahidi kutenda haki, tutabaki tukiwa salama kabisa na Mungu atatutetea kwa njia ambazo tusingezitarajia. Nakushukuru sana kwa kutazama hii video mpaka hapa mwishoni. Kama huja subscribe, please naomba subscribe, like hii video, share na watu wengine, nipe pia maoni yako, nitafurahi kusoma hapo kwenye comment. Kama una jambo lolote ambalo unahitaji ushauri wa maisha na ungependa mimi nikupe ushauri linalohusu mambo ya kijamii, basi usisite kushare na mimi, nitaacha namba yangu ya simu hapo kwenye comment, na tutaonana katika video inayofuata. Bye for now.